Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 27 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema sakata la sukari, wakala chakula wapewa jukumu. Wakala wa chakula wapewa jukumu, siri upandaji holela kwa bei, hujuma za waagizaji wakubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ni sakata la sukari, wakala wa chakula wapewa jukumu. Lakini kuna habari inayosema Mbowe miaka 7 wa Tanzania wanalalamika kila kona nchini. Mbowe miaka 7 wa Tanzania wanalalamika kila kona nchini. Lakini serikali yaipatia dawa za milioni 100 kliniki ya Makonda Arusha. Serikali yaipatia dawa kliniki ya Makonda, ni zaidi ya shilingi milioni 100 kwa kliniki ya Makonda Arusha. Lakini kuna habari inayosema Ruto ahairisha kuhalalisha muswada raia wake wa Uingereza na wagoma. Hiyo ni habari inayosema Ruto ahairisha kuhalalisha muswada raia wake Uingereza na wagomea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini mgomo wa wafanyabiashara wasambaa hadi kusini nyanda za juu. Mgomo wa wafanyabiashara wasambaa hadi kusini nyanda za juu. Lakini kuna habari inayosema serikali nyongeza ya 7% kikokotoo si haba isibezwe. Serikali nyongeza ya 7% kikokotoo si haba isibezwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi na yenyewe kuna habari kubwa inasema tozo gesi kwenye magari. Tozo gesi kwenye magari, ngoma ngumu hatima yake leo. Mwigulu asema kilio kimesikika kinafanyiwa kazi kwa uzito, hatima yake kujulikana kwenye muswada wa sheria ya fedha. Lakini Chadema ya komalia ugumu wa maisha yatoa kauli mgomo, sintofahamu ya mlipa kodi ndani ya treni SGR. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema mgomo wa wafanyabiashara waacha vilio mikoa 7. Mgomo wa wafanyabiashara waacha vilio mikoa 7. Lakini vijana waacha historia Kenya. Hayo ni maandamano ambayo yamedumu kwa muda wa siku 4, vijana wakiandamana wakigomea muswada wa sheria ya kodi. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo lenye kurasa za mbele inaandika Nape tutumie tehama kuongeza walipa kodi. Huyo ni Nape Nnauye asema tutumie tehama kuongeza walipa kodi. Lakini waliostaafu 2022 wanufaika kikokotoo kipya. Waliostaafu 2022 wanufaika na kikokotoo kipya. Habari kubwa ni ukurasa wa 3. Samia atoa suluhu mgomo wa Kariakoo. Samia atoa suluhu mgomo wa Kariakoo. TRA yapewa mwezi changamoto bandarini. Serikali ya wajibu wafanyabiashara bungeni. Lakini Ruto chini muswada uliozaa vurugu. Ruto aupiga chini muswada uliozaa vurugu. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. CCM yatoa maagizo biashara TCN. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 17, talaka 800 zatolewa kwa mwaka, vifo wanaume juu. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. Lakini ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo, kanuni adhabu kudhibiti matumizi ya dola. Kanuni adhabu kudhibiti matumizi ya dola. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 4, TAKUKURU yajiweka sawa rushwa na uchaguzi. TAKUKURU yajiweka sawa rushwa ya uchaguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, inaendelea ukurasa wa 4. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye habari kubwa linaandika Jaji Ibrahim ahimiza jamii kutumia vituo vya msaada wa kisheria. Jaji Ibrahim ahimiza jamii kutumia vituo vya msaada wa kisheria. Lakini habari kubwa ni Dr. Mwinyi, tutaongeza kasi kukamilisha miradi ya maendeleo. Huyu ni Dr. Mwinyi asema tutaongeza kasi kukamilisha miradi ya maendeleo. Akutana na wataalamu wa afya kutoka Brazil. Huyo ni Dr. Mwinyi. Lakini Tanzania ya tano kuvutia watalii kimataifa. Tanzania ya tano kuvutia watalii kimataifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uhuru kurasa za mbele linaanza na habari inayosema SMZ Yanika faida ushirikiano wa hospitali za serikali na sekta binafsi. Lakini mawaziri kusaka dawa ongezeko la vifo na talaka. Kura za ndio 92.3%. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini Dr. Samia atoa dawa milioni 100. Dr. Samia atoa dawa za milioni 100. Hiyo ni kwenye zahanati ya Makonda Arusha. Lakini zaidi ya nchi 26 kushiriki Sabasaba. Zaidi ya nchi 26 kushiriki Sabasaba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo, lenye habari kubwa linaanza na habari inayosema wabunge wapitisha bajeti ya serikali 2024-2025 kwa kishindo. Lakini ongezeko la talaka na vifo vya watoto la muibua waziri. Polisi Mwanza wa watoa hofu wafanyabiashara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Polisi Mwanza wa watoa hofu wafanyabiashara ni wale waliofungua maduka. RPC Mutafungwa aongoza doria kuhakikisha usalama mkoani humo. Mikoa ya Dodoma, Mtwara, Iringa nayo yajitoa kwenye sakata hilo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini halmashauri zitokanazo halmashauri zitakazoanza kupata mkopo wa 10% zatajwa. Halmashauri zitakazoanza kupata mkopo wa 10% zatajwa. Lakini wastaafu 17,000 waathirika wa kikokotoo kulipa mapunjo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira kuna habari inayosema Majaliwa azindua vitabu vya historia ya bunge. Huyo ni Kassim Majaliwa azindua vitabu vya historia ya bunge. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari inayosema bunge lapitisha bajeti kuu kwa kura 362 kati ya 381 za waliokuwemo bungeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Tanzania yashika nafasi ya 5 duniani kuvutia watalii kimataifa. Rais Samia atoa dawa zaidi ya shilingi milioni 100 kambi ya matibabu Arusha. Na huku serikali ya wakumbuka wakandarasi wazawa. Serikali ya wakumbuka makandarasi wazawa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Rais Ruto auondoa kabisa muswada wa fedha 2024. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, kurasa za mbele inaandika TAKUKURU asasi za kiraia wajadili kudhibiti rushwa uchaguzi zijazo. TAKUKURU na asasi za kiraia wajadili kudhibiti rushwa uchaguzi zijazo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mgomo wa madaktari wasambaa hadi Tunduma. Mgomo wa wafanyabiashara kumradhi wasambaa hadi Tunduma. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Na kwenye gazeti la Wamachinga Uzalendo Kwanza linaanza na habari kubwa inayosema Ruto akataa kusaini muswada tete wa fedha. Ruto akataa kusaini muswada tete wa fedha, ataka marekebisho zaidi. Bunge la idhinisha ombi la baraza la ulinzi kutumiwa kwa jeshi la ulinzi la Kenya kulinda amani. Lakini makandarasi wazawa kupewa miradi ya bilioni 50. Bunge lapitisha bajeti kuu ya serikali kwa kishindo 2024-2025. Na mhariri mstaafu wa magazeti ya serikali afariki dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo kurasa mbele, Dr. Samia aipaisha Tanzania kwa kuvutia watalii kimataifa. Dr. Samia aipaisha Tanzania kwa kuvutia watalii kimataifa. Lakini kanuni kuwabana wanaotumia dola mbioni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele kwenye magazeti nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za michezo na magazeti ya michezo kwa asubuhi ya leo. Yanga kuanika silaha Julai mosi. Yanga kuanika silaha Julai mosi. Ally Kamwe atamba watu hawataamini. Mwamnyeto aongezea miwili Jangwani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Dube alipa dau la Azam. Dube alipa dau la Azam FC. Lakini kuna nini kwa Dube? Basi ni gazeti lako la Uelekeo na kuletea habari kwa kina. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenye habari kubwa ni Mutale Debora. Mutale Debora wafichwa da. Mutale na Debora wafichwa da. Hawa ni wachezaji wanaohusishwa na kusajiliwa na Simba Sport Club. Lakini kuna habari inasema malejendi warudi mbio za magari. Malejendi warudi mbio za magari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Lakini kwenye Nipashe, Simba ya mpa Chama masharti. Simba ya mpa Chama masharti. Uongozi umemtaka kukubali masharti yao ili kumpa mkataba mwingine vinginevyo. Lakini serikali yazitaka Yanga Simba kufanya usajili mzuri kimataifa. Serikali yazitaka Yanga Simba kufanya usajili mzuri kimataifa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni Simba yampa Chama masharti. Na kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika FIFA yaifungulia Yanga. FIFA yaifungulia Yanga. Mwanza mabingwa wa jumla Umiseta. Mwanga mabingwa wa jumla Umiseta. Hatima ya Dube sasa ni Julai mosi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye gazeti la Zanzibar Leo na yenyewe kwenye michezo, mabao 519 yapachikwa wavuni ligi kuu. Mabao 919, mabao 519 yapachikwa ligi kuu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini waamuzi makamisa watunukiwa vyeti. Waamuzi makamisa watunukiwa vyeti. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Kwenye gazeti la Uhuru, Dube kung'ara na namba ya Mayele. Dube kung'ara na namba ya Mayele. Mgana kumpisha Jobe Simba. Mgana kumpisha Jobe Simba. Lakini kimataifa Mbappe aibeba Ufaransa. Kimataifa Mbappe aibeba Ufaransa. Na kwenye gazeti la Majira, Yanga kushusha vyuma kimya kimya. Mwamnyeto bado yupo yupo sana Jangwani. Kibu Dennis kama mlivyosikia Simba. Kibu Dennis kama mlivyosikia Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo, Yanga yaruhusiwa kusajili. Yanga yaruhusiwa kusajili. Na kimataifa Arsenal wamuulizia Bakayoko. Arsenal wamuulizia Bakayoko. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye michezo, Mwamnyeto kusalia Yanga amwaga wino wa miaka miwili. Huyo ni nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto kusalia Yanga amwaga wino miaka miwili. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Lakini mchezaji aliyepewa thank you Simba atua JKT Tanzania. Mchezaji aliyepewa thank you Simba atua JKT Tanzania. Na kwenye gazeti la Wamachinga, Mwamnyeto aongeza miwili Yanga. Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto aongeza miwili Yanga. Lomalisa amfuata Zahera Namungo. Lomalisa amfuata Zahera Namungo. Mutale atua da familia yake kusaini Simba. Mutale atua da na familia yake kusaini Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga kuna michezo na tufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.